أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Aya ya 11 hiyo eh? Sijui tuweke hapa kituo au tuisome na hii kama tutafika. Walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israila waba'athna minhum 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum birusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasanan la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar faman kafara ba'da dhalika minkum faqad dhalla sawa'a as-sabil. Aya 12 tuweke lengo hapo inshallah. Tutairudia hii aya 6 kwa kukumbushia, alafu tuendelee. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini. Aya 6 ya Suratul Maida, sura ya 5 katika mpangilio wa Qur'ani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, idha qumtum ila salati, mtakaposimama kwa ajili ya kusali, faghsilu wujuhakum, basi kosheni nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, ila almarafiqi, mpaka kwenye vifundo au visugudi au wengine wanaziita kongo. Wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu, wa arjulakum, na miguu yenu muikoshe, ila alka'baini, mpaka kwenye vifundo viwili. Na tumesema maneno mengi sana kuhusu arjulakum, kwa nini ikoshwe na kule ruusikum vipanguswe, katika tafsiri ya darasa iliyopita. Wa in kuntum junuban, na ikiwa mna janaba, fatahharu, basi jitoharisheni. Na kujitoharisha hapa imetafsiriwa kukoga, kwa sababu kule nyuma akasema faghsilu, kosheni, akataja viungo kwenye udhu, lakini kwenye janaba hakutaja viungo, akasema fatahharu, jitoharisheni. Kwa hivyo akiachilia maana yake mwili mzima, maana kwenye udhu kataja baadhi tu ya viungo, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wamsahu biruusikum warjulakum, lakini kwenye janaba akasema fatahharu, jitoharisheni. Kwa hivyo maana yake ni mwili mzima. Ni kama vile pameletwa chakula ukaambiwa kula, maana hujaambiwa kitu fulani ule kitu fulani usile, kula vyote vilivyopo hapa. Nakwambia bwana karibu matunda, ina maana itabidi ule hayo matunda yaliyotajwa tu. Nakwambia kula, maana yake kilichopo chochote cha kuliwa ule. Kwa hivyo jitoharishe, maana yake mwili mzima. Lakini udhu imetaja viungo maalum. Kwa kuwa viungo maalum vimetajwa, vile vingine havina ulazima. Lakini kwenye kukoga janaba ni mwili mzima. Wataharu, jitoharisheni, maana yake mwili mzima. Sasa katika kesi zote hizo zinaweza kutokea dharura, mtu ama akashindwa kutumia maji au akakosa maji ya kutumia. Wa in kuntum mardha, na ikiwa nyinyi ni wagonjwa. Maana yake nini wagonjwa?
Kwamba hamwezi kutumia nini? Maji. Wa in kuntum mardha, na ikiwa ni wagonjwa, maana yake ni kwamba hamwezi kutumia maji kutokana na ugonjwa huo, ndio muradi wake. Na mkiwa ni wagonjwa, maana yake kwa ugonjwa huo hamwezi kutumia nini? Kutumia maji. Maana yake ugonjwa hauna mantiki hapa ikiwa suala ni matumizi ya maji. Kuna mgonjwa mwingine anatakiwa atumie maji. Kwa mfano mtu mwenye homa kali ndo anatakiwa akoge hasa, kwa sababu kukoga kunatuliza homa. Kwa si ugonjwa wowote tu, ugonjwa ambao mtu akitumia maji ama ugonjwa huo utazidi au atachelewa kupona, ataathirika kwa namna moja au nyingine. Ndio maana yake huyu anayezungumzwa hapa. Hatuzungumzii mgonjwa yoyote tu. Hata kwenye kufunga vile vile, wanapotajwa wagonjwa wanakusudia wale wagonjwa ambao ikiwa watafunga ama wataathirika au matibabu yatachelewa. Kuna mgonjwa mwingine ana cholesterol, ana mafuta mengi ndani ya damu, huyu ndo anatakiwa afunge hasa. Ugonjwa wake unapata nafuu kwa kufunga. Kwa hivyo kila penye ugonjwa upatizamwe ugonjwa wenyewe unaathirika na lile jambo au hauathiriki. Wa in kuntum mardha, na ikiwa ni wagonjwa wa kiasi cha kwamba hamwezi kutumia maji, au ala safarin, au mko safarini, katika safari ambayo maji sasa yanawasumbua, ama ni kidogo, mkiyatumia kwa udhu na kukoga mtapata tabu wakati mkiwa na kiu, au hayapo kabisa, au yako mbali kiasi ambacho mkiamua kwenda kuyatafuta mtahatarisha maisha yenu, au mtachelewesha safari zenu, au mtapotea. Lakini kuna safari zina maji ya kutosha. Na zamani ilikuwa safari, moja ya shida za safari ni maji, sababu hakuna vituo vya uhakika vya maji safarini. Lakini siku hizi hiyo ndani ya safari yenyewe kuna maji, ndani ya mabasi yamo maji, ndani ya ndege kuna maji, ndani ya meli kuna maji. Au jaa ahadun minkum min alghaiti, au amekuja yoyote miongoni mwenu kutoka bondeni. Ndio Kiswahili cha zamani kinapotafsiriwa. Au jaa ahadun, au akaja yoyote minkum, miongoni mwenu, min alghaiti, kutoka bondeni. Zamani watu wanajisaidia mabondeni kuliko vyooni. Kwa hivyo katoka bondeni maanake katoka kujisaidia haja kubwa. Ndio ghaiti hasa maanake ni bonde. Bonde ni sehemu ambayo kuna eneo limekwenda chini, alafu huku kwenye mji au kwenye watu kuko juu. Kwa hivyo ukienda wewe bondeni watu hawakuoni, ndio mtu anakwenda bondeni, lakini muradi wake ni kwenda chooni tu, ikiwa ni bondeni, ikiwa ni choo hichi cha kawaida, popote utakapojisaidia. Kwa hivyo kwa lugha nzuri ya kisasa, au kaja mmoja wenu kutoka kujisaidia, kutoka kujisaidia, ndio hiyo minal ghaithi, toilet, kutoka chooni pia unaweza ukasema, lakini neno la zamani kutoka bondeni. Na ghait manake ni bonde, lakini pia imekuwa fumbo sasa kusema ghait manake ni haja kubwa. Wako wafasiri wengine wanapotafsiri wanakwenda moja kwa moja, au jaa ahadun minkum minal ghaiti, au kaja mmoja miongoni mwenu kutoka kunya. Wanasema hivi, sio kwa sababu ili watu wafahamu. Kuna wengine wanakuambia kutoka bondeni, anafikiri kulima labda, kutoka kujisaidia labda alikuwa anaumwa, hata kutapika nako ni kujisaidia pia. Kutoka chooni, anaweza kuwa katoka chooni kwenda kusafisha choo, kupiga deki, au fundi kwenda kuangalia wapi kimeharibika. Lugha za kuficha ficha wanaona kama vile hazifikishi ujumbe. Kwa hivyo tuseme tu waziwazi, au kaja mmoja wenu kutoka kunya. Or some among you came from the stool, or to make a stool. Kaja mmoja wenu kutoka kutengeneza kistuli cha kukalia. To make stool kwa Kiingereza maana yake kunya pia. Short long call inaitwa pia, from long call, kwa wito mrefu. Kuna short call na long call.
Au jaa ahadu minkum min alghaiti, au kaja mmoja wenu kutoka kunya. Au lamastumun nisaa, au mmevaana na wanawake, au mmevaana na wanawake, mmegusana na wanawake. Wanazuoni makini wanasema hapa manake mmetoka kufanya lile jambo la kijitu kizima. Tena sina sababu sasa ya kulisema hilo zaidi, maana lile la kunya tu mmecheka, nikilisema hili simtasema huyu shekhe namna gani tena anavuruga tu. Au mmevaana na wanawake, manake mmelala nao, mmeingiliana nao, kwa hivyo mtakuwa mna janaba. Wako waliopita juu juu hapa wakasema au mmegusana na wanawake, wakafanya labda ile kugusa mwili tu, lakini wanajigonga sana wana utafsiri hivyo, kwa sababu ukirudi kwenye fiqhi zao, sheria zao za ibada, wanasema ukigusana na mwanamke unaweza kumwoa au mkeo, umetenguka udhu, lazima ukatie udhu tena. He wallah, sawa, lakini huna janaba kwa kugusana tu na mwanamke. Sasa hapa ikiwa au lamastumu nisaa, mmegusana na wanawake, na aya inasema wa in kuntum junuban fatahharu. Kwa hapa tuzungumzii udhu, tunazungumzia kukoga. Na kule kwenu junuban, janaba lina mambo mengi. Linaweza kuwa janaba la kuingiliana na mwanamke, linaweza kuwa janaba la kulala tu, ukaota tu wewe akakutoka, nayo ni janaba. Ala kul hali, kuna mivutano ya wafasiri katika aya hii, lakini tunakwenda au lamastumun nisaa, au kama mmevaana na wanawake kwa kitendo cha kitu kizima. Falam tajidu maan, na msiyapate maji, yani mkayakosa. Falam tajidu, basi hamkukuta maji. Na hapa tena wafasiri wanatofautiana kwa sababu ya neno tajidu linalotoka neno wajada, kupata au kukuta. Kwa tafsiri ya Abu Hanifa anapopita kwenye aya hii asema falam tajidu ma'an, hamkukuta maji. Kukuta au kukutia, maanake lile eneo tu unalokaa wewe ukafungua mfereji hamna maji, ukatazama ndoo hamna maji, ukatazama nini basi. Lakini falam tajidu, hamkupata, maanake ukajaribu kuyatafuta maeneo yote yale kwa muda ule ukayakosa. Kwa hiyo neno kupata linakuja baada ya kuhangaika, neno kukuta linakuja bila ya kuhangaika. Kwa hivyo Abu Hanifa anasema usihangaike wewe. Wewe tazama chumbani mwako na chooni hamna maji, kimbilia kutayamam. Usimuulize jirani wala usiulize nani. Lakini wanazuoni waliobakia wanasema hapana, kama hujapata maji pale, hujakuta pale, hangaika kidogo, madhali muda wa kufanya ibada bado nini upo. Wakati mwingine inawezekana tu pamefungwa ile koki kubwa, au pengine pampu tu haijafunguliwa, au pengine umetengewa maji wa kwenye ndoo, mtu tu kasahau kukusogezea kukuletea pale chooni. Uliza mpaka uridhike kuwa hakuna maji ndio uamue kutayamam. Tumefahamiana? Falam tajidu ma'an, basi hamjakuta maji au hamjapata maji baada ya kuhangaika, ndio fatayammamu, ukusudieni saidan, uwanda, tayiban, ulio mzuri. Fatayammamu, ukusudieni, ndio inaitwa ile kutayammam. Lakini neno tayammama maana yake ni kukusudia. Atayammum huwa alqasdu, wala tayammamu alkhabitha bitayibi, wala msikusudie kutoa kibaya mkaacha kutoa kizuri. Tayammama maana yake kakusudia. Lakini tena kisheria ishageuka kutayammam maana yake ni kutumia mchanga badala ya nini? Badala ya maji. Kuna mzee mmoja muuni sana, yeye hapendi kula ugali. Basi ikifika hotelini kama vyakula vyote hakuna hapa, kuna ugali. Sasa haya nitatayamam. Yaani anakusudia kuwa ndo kakosa wali, akila ugali atakuwa katayamam. Umefahamu watu wengine jeuri zao. Maanake kama vile alipokosa maji ikabidi akusudie mchanga kwa tayamam, basi hata ikakosa wali ndo anatayamam kwa kula ugali. Jeuri kweli kweli. Haya bwana, tutatayamam na huo huo ugali.
Akula kwa karibu na.
Maneno ya kijeuri tu bwana.
Vyakula vyote vyakula tu, utatayamam vipi eh? Basi fatayammamu ndio ukusudieni saidan, uwanda tayyiba, ulio mzuri. Yani kusudieni uwanda mzuri, sehemu ambayo iko safi ndio mkatayamam. Usitayamam mahala pana mchanga wa jahani, pananuka mikojo, vinyesi, au ule mchanga wa pwani mchafu mweusi eh? Hata ule mweupe wametofautiana wanazuoni. Wengine wanasema kwa sababu hauna vumbi haufai kufanyia tayamam mpaka wewe una vumbi. Fatayammamu, basi ukusudieni saidan, uwanda tayiban, ulio safi, uwanja ulio safi kabisa penye mchanga mzuri. Famsahuu biwujuhikum, panguseni nyuso zenu, wa aidiakum famsahuu biwujuhikum wa aidikum minhu, na mikono yenu kutokana na huo uwanda. Panguseni nyuso zenu na mikono yenu kutokana na huo uwanda ulio safi kabisa, ambao kusudio lake ni mchanga. Kwa hivyo kwenye kutayamam kuna kupangusa badala ya kukosha, maana mchanga haukoshi. Na kupangusa vitu viwili tu, uso na mikono basi. Miguu na kichwa vinafanyaje? Vinaondoka. Kwa hiyo unabakiwa na uso na mikono. Vinabaki viungo viwili katika viungo vingapi? Vinne. Na ile nia inabakia tangu mwanzo, kama ulivyotia nia ya udhu, utie nia ya kutayamam. Na uso unapanguswa wote, haina shaka kwa wanazuoni wote. Utakavyofanya wewe, ukapiga mikono alafu ukafanya hivi, si tatizo, mara moja tu. Lakini liko pendekezo la kupiga mikono yote miwili, ukakung'uta zile chenga chenga zisikuchune, alafu ukaiunganisha mikono miwili yote kwa kiasi hiki, ikakamatana, alafu ukaanzia juu huku kwenye maeneo haya ya mwanzo wa kiganja, ukaanzia juu huku, alafu ukashusha, na ukishafika hapa kwenye nywele vidole ukaviweka hapa ili vikaweza kuunganisha mpaka chini. Kwa hivyo inakuwa hivi, ndio unamaliza. Vidole hivi vinakusaidia kutokea hapa mwanzo wa sikio kuja zako huku mpaka hapa, na haya manyama yanakusaidia kupangusa uso mzima. Lakini ukipiga hivi ukafanya hivi na hivi na hivi na hivi, bado itakuwa kama unajipaka podari, lakini imefaa. Tumeelewana vizuri hapo? Utaona huko kuna mjadala. Ha? Tutakuja. Hii ilikuwa ni uso. Mikono ina mjadala. Wako wanaosema kama vile kwenye udhu mpaka mwisho, kwa sababu uso umeuchukua kwenye udhu na mikono uchukue kwenye udhu. Kwa hivyo unakwenda hivi mpaka mwisho, unazungusha, unapangusa. Na huu unakwenda nao hivi mpaka mwisho, unapangusa. Na unatumia kiganja cha kushoto kupangusa mkono wa kulia na kiganja cha kulia kupangusa mkono wa kushoto. Lakini mapendekezo ni haya. Huu wa kushoto unauweka hivi kwa mapana, alafu huu wa kulia unaweka hivi. Unakuja zako hivi moja kwa moja mpaka huku. Ukifika huku unazungusha mkono, unarudisha tena mpaka huku. Na huu alikadhalika unaweka hivi, unaupeleka, alafu ukifika unazungusha, kidole gumba kinarudi huku tena kinamaliza mpaka mwisho. Ndio pendekezo. Lakini hata ukifanya hivi pia imefika. Kwa madhehebu ya Hanafi na Ibadhi ni hapa tu. Hanafi na Ibadhi wao wanatumia viganja tu, hawendi kwenye mkono mzima, kwa sababu aya hapa haijasema ila almarafiqi. Kwenye kutayamam haijasema ila almarafiqi, kwenye udhu kule imesema ilal. Na wanasema mikono ikitajwa mikono mitupu inakusudiwa kiganja tu, kama ilivyokuja kwenye mwizi, faqta'u aydiyahuma, kateni mikono yao, wote wanakata kwenye kiganja. Wakati hapa kwa kuonesha mkono ni kiganja tu. Alikuwa kwenye gari akanitolea mkono, maana yake alinitolea kiganja, sio kwamba alitoa kono lote akalipunga. Lakini mimi napendelea bora kupandisha, kwa sababu unapata uhakika zaidi. Kuna tatizo gani kuja zako mpaka juu? Kwani ukitia udhu wewe mguuni afu kuja zako mpaka kwenye goti kutakuwa na kosa?
Basi bora upandishe mikono kuondoa ile shaka na utata. Lakini hizo ni mijadala ya kifiki. Sisi tuko kwenye tafsiri hapa. Ukirudi kwenye vitabu huko unaweza kukuta mijadala mikubwa. Hata hawa mahambali, hata hawa salafia wanapangusa viganja kwenye tayammum. Hawafiki mpaka Imam Malik anasogea mpaka hapa kama gloves. Anasema sifiki mwisho na huku juu unapanda kidogo. Twendeni. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin, hataki Mwenyezi Mungu kukufanyieni kikwazo. Walakin yuridu litahirakum, lakini anataka kukutakaseni. Waliutimma ni'matahu alaykum, na kuitimiza neema yake juu yenu, la'allakum tashkuruna, ili mpate kushukuru. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hataki kutuwekea vikwazo katika dini. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin, hataki Mwenyezi Mungu kukufanyieni nyie kikwazo. Walakin yuridu litahirakum, lakini anataka kukutakaseni tu. Waliutimma ni'matahu alaykum, na kuitimiza neema yake juu yenu, la'allakum tashkuruna, mpate kushukuru. Kwa hivyo akikosekana maji, kakupeni njia nyingine ya kutema. Ukikosekana mchanga pia, kwa mfano mtu anasafiri kwenye ndege kwa masaa mengi na ndege hiyo ikawa hairuhusu mtu kuondoka pale penye mkanda, afunge mkanda, pengine inayumba, hawezi kwenda chooni, akwende popote, na kutayama mtu hawezi, afanyeje? Wako waliosema atasali hivyo hivyo kama ilivyo, na wako waliosema atatayamam kwa hewa. Lakini naona hii ya kutayamam kwa hewa ni kulazimisha. Sheria imekupa maji, umekosa maji, mchanga, hakuna mchanga, sali hivyo hivyo kama ilivyo. Na wengine wakaleta jukumu, akishasali kama ilivyo, akirudi azilipe. Sasa analipa nini? Naye kasali kwa mujibu wa mazingira yake. Hakuna kulipa, unamlipisha kwani kaiacha sala eh? Si kaisali kwa mazingira yake. Kwenye vitabu vya fiqh kuna maneno mengi, hatutaki kueleza yote hapa kwa sababu tuko kwenye kutafsiri. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, na kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu, wa mithaqahu, na kiapo chake, alladhi wathaqakum bihi, alichokulisheni, idh qultum, pale mliposema sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, inna Allaha alimun bidhati suduri, Mwenyezi Mungu anajua vilivyomo ndani ya vifua au vyanzo vya mambo yote anavijua yeye. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, kunu qawwamina lillahi, kuweni wasimamizi wa Mwenyezi Mungu, shuhada, mashahidi, bilqisti, kwa uadilifu. Kuweni wasimamizi wa Mwenyezi Mungu na mashahidi wa uadilifu, msimamie zile sheria zake na ibada zake kama inavyotakiwa. Ndio qawwa, kama kule alikosema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake katika maisha. Basi na Waislamu natakiwa muwasimamizi kwa ajili ya mambo ya Mwenyezi Mungu na ni mashahidi, lakini katika jambo la haki na uadilifu, msitoe ushahidi wa uongo na kuonea watu. Wala yajrimannakum shana'anu, wala usikuvunjisheni sheria ugomvi wa watu. Usikuvunjisheni sheria ugomvi wa watu. Wala yajrimannakum, wala usikuvunjisheni sheria shana'anu, ugomvi qaumin wa watu, kwamba kwa kuwa fulani nagombana naye basi tena lolote nifanye, hata kama ni la kinyume cha sheria, hata kama yeye ana haki ni mdhulumu, nimuonee kwa sababu tunagombana. Usichukue hilo. Wala yajrimannakum, wala kusikuvunjisheni sheria. Neno moja lakini la tafsiri ndefu sana. Shanaanu, ugomvi, qaumin wa watu. Usikuvunjisheni sheria ugomvi wa watu. Mtu unagombana naye, gombana naye katika hilo unagombana naye, lakini akiwa na haki mtendee haki yake. Kafiri muweni na haki yake mpeni. Na hili ndio Waislamu sasa hivi linatushinda, sio tu baina yetu na makafiri, hata baina yetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Tukigombana kwa siasa tunavunja haki baina yetu. Tukigombana kwa madhehebu tunaacha kutendea haki baina yetu sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa mitazamo tu. Tumekuwa na chuki sana sisi. Uislamu umetawaliwa zaidi sasa hivi na chuki. Unamkuta mtu anamponda shekhe mwenziwe na kumshambulia kama vile yule shekhe mwingine anatetea ukafiri.
Radi zimekuwa nyingi na ngurumo na umwesa. Kitu kidogo mtu kashakaa karipuka, anamsukumia mwenzake makombora, kitu kidogo, tena kwa lugha kali kali, bi alsinatin shidadin hidadin, ndimi za kunolewa kali kali, kusemeshana wenyewe kwa wenyewe, hakuna maneno laini wala mazuri, ni kushambuliana, kuitana makafiri, kila mtu anajiona yeye bora, kullu hizbin bima ladaihim farihuna. Tabia za watu wengine tumechukua sisi, kila kikundi kinashangilia mtazamo wake, sisi ndio sawa sawa, wale ni batil. Na ndio kila siku anazuka makundi na makundi na makundi, na kila mtu anachukua kundi lake, anawagawa watu namna kama hii. Kuna mtu mmoja amesimamisha njiani anasema, na kushangaa sana Sheikh Msaba, wewe na elimu yako yote unakwenda kutoa muhadhara kwenye jitimai. Hati dalili. Wanaitwa hati dalili hao, eh? Hatari. Hatari kweli. Nikamuuliza, na wewe mbona unavaa suruali? Hati dalili. Ipo hapo hadithi ya Mtume salamu alinunua suruali, lakini hakuijua. Ilipokombolewa Maka, Mtume salamu alikwenda kwenye duka ambalo alikuwa akazoea kununua suruali, akaenda kanunua suruali. Ipo mpaka mwenye Bulmaram pia kaitaja. Sasa kanunua za nini? Aziangalie tu kama kioo, si azivae. Hati dalili. Lakini alishindwa pale haraka haraka kuleta dalili. Amemwona umevaa suruali, hati dalili. Tumefika mahala namna hii, kazi yetu si kuvurugana vurugana vurugana wenyewe kwa wenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu alitukataza hata wale tunaogombana nao basi tuwatendee haki. Sikwambii sisi wenyewe kwa wenyewe Waislamu, kutendea haki ni wajibu mkubwa zaidi. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, wala usikuvunjisheni sheria ugomvi wenu na watu, ala alla ta'dilu, kwamba msitende haki. Msifanye hivyo, tendeni haki hata kwa watu ambao mnagombana nao. Ikifika upande wa haki, mtendeni haki yake. I'dilu, tendeni haki. Bado anazidi kusisitiza, huwa aqrabu littaqwa, kufanya hivyo ndio karibu zaidi na ucha Mungu. Huko kutenda haki tena kwa watu ambao mnagombana nao ndio ucha Mungu zaidi. Maanake ukimtendea haki mtu ambaye ugombani naye ilikuwa ni jambo linalotarajiwa, lakini ukimtendea haki mtu ambaye kuna ugomvi baina yenu, hilo ni jambo halijatarajiwa. Kwa hivyo ndio ucha Mungu hasa wa kweli. Tutauweza sisi ucha Mungu namna hiyo kwa dunia hii tunakwenda nayo? Ukitofautiana naye mtu katika jambo moja tu unamchukia katika 11, tena katika vitu vidogo vidogo tu vya kupishana katika maamuzi. Ngumu. Utekelezaji wetu wa Uislamu tukiutia kwenye mizani ya tathmini, tuna mashaka mengi. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu muda wote. Inna Allaha khabirun bima ta'maluna, hakika Mwenyezi Mungu ana habari kwa mnayoyafanya. Kwa hivyo utakuta aya hii inatusuta Waislamu katika namna tunavyoishi hivi sasa hivi duniani. Na itizame vizuri ilipoanza, ya ayyuhalladhina amanu. Tena hii ni Suratul Maida, katika sura za mwisho mwisho kuteremka, wakati tayari Waislamu wana nguvu. Sasa hivi sisi tuna nguvu, nguvu wanazo wasiokuwa Waislamu, tunafanyiana haya. Je, ikitokea kundi moja likapata nguvu, litawafanya nini wenzake? Sitakuwa balaa zaidi. Watatia watu mikwaju kwa tofauti za madhehebu tu. Atapelekwa mtu gerezani kwa sababu ya kunyoa ndevu tu. Taliban walipokamata Afghanistani waliwapiga mikwaju vinyozi. Kwa nini wanakubali kunyoa mtu ndevu? Sawa, ni msimamo wa dhehebu la Abu Hanifa na msimamo thabiti kwamba sunna kubwa mtu kuweka ndevu, lakini kwa kiwango cha kuwapiga mikwaju vinyozi, hicho kimezidi. Tumefahamiana? Ndio maana wakati mwingine mataifa magharibi wanasema nyinyi mnautaka Uislamu, mnataka Uislamu, mnaweza kutawala nyinyi, mtakuja kufanya mambo ya ajabu mkipewa nafasi.
Na ndio maana ukiingia madarakani, ama wenzako watakuita mnafiki au ufanye mambo wanayotaka wao ambayo vile vile hayatoweza kuleta mafanikio. Ndio hivyo siku zote. Na ndio maana mimi binafsi sipendi kujihusisha na kundi lolote katika mambo ya misimamo. Mimi napenda kusimama kwenye taaluma, lile ambalo kwa elimu yangu naliona liko sawa nalitetea, ambalo haliko sawa naliacha basi. So nimegundua huu mchezo wa makundi una mashaka. Una mashaka makubwa sana. Ndio maana yanagombana wenyewe kwa wenyewe, na mara wanaitana makafiri wenyewe kwa wenyewe, mara wanapigana magumi watu, wanapigana bakora. Mimi niko tayari kufanya kazi na Muislamu wenzangu yoyote katika lile jambo ambalo tunakubaliana kwa litakuwa na maslahi kwa Uislamu. Yoyote Muislamu mwenzangu nitafanya naye kazi katika jambo ambalo lina maslahi kwa ajili ya Uislamu. Na lolote litakaloleta mashaka na ugomvi siwezi kukubaliana nalo. Na lile ambalo elimu yangu inaniambia hili hapana, nitaliacha hata kama huyo ni nani anayeniambia hivyo. Tukikubaliana sawa, tukikubaliana basi kila mtu atafanya lake. Kwa sababu nishajifunza vya kutosha kutokana na mambo ninavyoyaona jinsi yanavyoendelea. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati, amewaahidi Mwenyezi Mungu wale walioamini na kutenda mema, lahum ni wao maghfiratu msamaha wa ajrun adhimun, na ujira mkubwa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ameahidi Mwenyezi Mungu walioamini na kutenda mema watakuwa na msamaha, kwa sababu wao ni binadamu, yako mambo watayakosea, na kwa Mwenyezi Mungu kawaahidi mapema kuwa msamaha upo. Nyie tendeni mema kwa juhudi yenu yote, mkitokea kukosea nitakusameheni. Sasa tunataka nini sisi? Mungu atupe nini tena ikiwa kaahidi na msamaha pia kauahidi, si wa kwenda kuutafuta, tayari keshauweka katika ahadi zake. Sisi tuamini na kutenda mema kwa mujibu wa bidii tulionayo na kuacha madhambi kwa kadiri tunavyoweza. Palipobaki pana msamaha na ujira utakuwa mkubwa. Tuna tatizo gani sisi Waislamu? Na aya ndio hizi tena, akasema wazi, wa'ada Allahu, ameahidi Mwenyezi Mungu. Kawaahidi nani? Alladhina amanu, walioamini wakafanyaje? Waamilu salihati, na wakatenda mema. Lahum, ni wao, maghfiratu, msamaha, wa ajrun adhimun, na ujira mkubwa atawalipa, na msamaha pia akawawekea watakapokosea, hasa inapokuwa wamefanya bidii katika mambo mema na kuacha mabaya. Qur'an inatupa matumaini, lakini sisi utakuta mashehe wetu wanachukua zile aya za kukatisha tamaa tu ndo kila siku hizo hizo. Sikatai, nazo zipo za kutukemea kwenye madhambi, lakini na hizi za matumaini mbona hawazi highlight, hawazipi nafasi kuzizungumzia? Bamrisho wewe kumsikia kwenye membari mtu anazungumzia aya hii kwa ufafanuzi. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati lahum maghfiratun wa ajrun adhim, kwamba ni ahadi pia ya Mwenyezi Mungu hiyo, kwamba msamaha upo na ujira mkubwa. Tunasikia ile finari jahannama khalidina fiha kila wakati. Sizikatai, zipo, lakini mbona tunaelemea upande mmoja, upande wa pili hatutaki kusema? Na ndio maana unakuta watu muda wote wanakuwa na hasira, watu walioshika dini wanakuwa wakali kupita kiasi, kwa sababu wanajazwa negative side, upande ule wa kukataa tu, hasi tu, hasi tu basi. Si muda wote na matumaini yawepo. Alafu mbele anasema walladhina kafaru wakadhabu biayatina, na wale waliokufuru na kuziita uongo aya zetu tulizozipeleka, wakazikadhibisha, wakasema ni uongo mtupu, si maneno ya Mwenyezi Mungu haya. Ulaika, watu hao, ashabul jahim, ndio watu wa moto wa jahannam, au watu wa fukuto la moto. Hakuahidi kule msamaha wala kitu chochote. Huku wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati lahum maghfiratun, alafu ajrun adhim. Lakini huku kakata tu walladhina kafaru wakadhabu biayatina ulaika ashabul jahim. Kule hakuweka matumaini yoyote, kwetu kukaweka matumaini kwenye imani. Sasa ndio maana unakuta watu kwa kuto kujijaza maeneo kama haya ya kielimu na kuto kufanya tathmini nzuri ya kazi zao, Wanakuwa muda mwingi wanasukuma aya zile ambazo zinakatisha tamaa tu zaidi na maneno makali muda wote. Mimi sikatai zifundishwe, lakini muda wote basi. Na unaweza kumfanyia tathmini mtu tangu ameanza kutoa mawaidha mpaka amefariki dunia, pahala alipotoa matumaini kwa Waislamu wenzake, unaweza kupata shida sana kupaona. Sasa hili nalo tuliangalie katika tathmini. Si vizuri kuelemea sana upande mmoja. Tunatengeneza jamii iliyokata tamaa zaidi. Ndio nakwambia, ndio tunatengeneza watu wenye misimamo mikali pia. Asili ya kutengeneza watu wenye misimamo mikali ya kupindukia ni kuwaweka zaidi kwenye mambo ya kukata tamaa. Ndio extremism inatengenezwa namna hiyo. Kidogo kidogo unajikuta unatengeneza watu wenye misimamo mikali tu. Juzi moja hapa walipita akina mama, nafikiri wana asili ya Tanzania bara. Basi jamaa mmoja akasema, ingekuwa fulani yupo hapa tungepiga mikwaju tu hawa. Nawarudisha kwao kwa bakora hawa. Unaona ni maneno kayasema, lakini sasa watu kama wanakataja kiongozi fulani ambaye hayuko tena duniani. Kama ungekuwa yeye ndo rais, basi tungefanya hivyo. Sidhani kama ingefanyika hivyo, lakini yale maneno hayakuwa mazuri na bahati wa kuyasikia wale. Kwani kule Tanzania bara hakuna Waislamu wanaovaa hijabu wakatembea katika miji ya soko Waislamu wakipigwa mikwaju na wale kule? Tuwatafuta nini sisi? Lakini tunawajenga sisi wenyewe watu kwenye fikra hizo. Na mashehe wengine tukizungumza hivi tunaambia mashehe poa, mashehe wa chama tawala, si mashehe wa nini, wakati sisi tunasema Qur'an inavyozungumza. Twendeni bwana. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, zkuru ni'matallahi alaykum, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh hamma qaumun, walipokusudia watu fulani. Kumbukeni neema Mwenyezi Mungu juu yenu walipokusudia jambo watu fulani. Jambo gani? An yabsutu aydiyakum, an yabsutu ilaykum aydiyahum, wanyooshe kwenu mikono yao. Walipokusudia kunyoosha kwenu mikono yao, an yabsutu ilaykum aydiyahum, kunyoosha kwenu mikono yao, yani kukupigeni, ndio mradi wake. Hata sie Kiswahili chetu tunasema hicho, ukinyoosha mkono wako tu kwa mwanangu huyu utakiona. Maana yake nini? Ukimpiga. Kunyoosha mkono inakuja katika maana ya kupiga, inakuja katika maana ya kutoa, itategemea sentence ilivyokwenda. Nyoosha mkono wako bwana wewe, Mungu atakubariki, maana yake toa. Na kunyoosha mkono maana yake kupiga. Aniyabsutu ilaikum, kunyoosha kwenu aidiyahum, mikono yao. Watu fulani walikusudia. Fakaffa aidiyahum ankum, akaizuia mikono yao kwenu isikupigeni. Mwenyezi Mungu kwa hikma zake na neema zake akazuia lisitokee hilo. Wengi wanazungumzia hapa tukio la Waislamu walipoingia kuikomboa Maka, na mji wa Maka Waislamu wamekatazwa kupigana vita ndani ya mji ule. Mpaka leo sheria kwamba mji ule ni mji wa amani, wa man dakhalahu kana amina. Lakini walipokwenda kuikomboa Maka wakiwa na jeshi la watu wasiopungua 10,000, wale wenyeji wa Maka walikuwepo watu wawili watatu, huenda wazimu, walidhani kuwa wanaweza wakapigana na Waislamu, wakataka kuwarushia mawe, kuwarushia mishare ili patokee vita pale. Lakini Mwenyezi Mungu akazivunja nyoyo zao baada ya kuona lile jeshi linalokuja ni kubwa kweli, kwenye milango yote mikuu minne ya mji wa Maka, kila kikosi kina kamanda kikubwa kweli kweli. Wakaona hapa si hata tukirusha mawe, hata tukirusha mishale, si lolote, si chochote. Na watu wamevaa nguo za kuwakinga mishale isiingie na makofia ya chuma. Wao walikusudia tokee shari tu, ikishatokea shari ionekane Waislamu wamesababisha kumwagika damu katika mji wa Maka. Mwenyezi Mungu akawatia hofu wale, wakashindwa kufanya lile jambo. Wengi wanazungumzia tukio hilo, lakini na matukio mbalimbali. Wattaqullaha, Na mcheni Mwenyezi Mungu. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna, na kwa Mwenyezi Mungu wategemee wenye kuamini. Siku zote kumtegemea Mwenyezi Mungu ni zao la imani. Ukiwa na imani kwa Mwenyezi Mungu utamtegemea. Ikiwa imani yako ni dhaifu kwa Mwenyezi Mungu, tegemeo lako kwa Mwenyezi Mungu litakuwa dogo. Ndio maana akasema wa alallahi falyatawakkalil mu'minuna, na kwa Mwenyezi Mungu wategemee nani? Wale wenye kuamini, waumini wategemee, kwa sababu kumtegemea Mwenyezi Mungu ni zao la imani. Ukiwa na imani ya kweli utamtegemea Mwenyezi Mungu, kwa sababu utafahamu kwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo wa kila jambo, analolitaka linakuwa na asolitaka haliwi. Kwa hivyo utamtegemea yeye. Walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israila, na vile vile kwa hakika Mwenyezi Mungu alichukua ahadi kwa wana wa Israeli. Wabaatha minhum, na akanyanyua miongoni mwao 12 naqiba, wawakilishi 12. Kwangu kaandika ithnai. Walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israila waba'athna minhum, Sawa, kaigeuza kufanya iltifati. Waba'athna minhum, na tukanyanyua miongoni mwao 12 naqiba, 12 wawakilishi. Iko aya nyingine nasema waba'atha, Hapa akasema waba'athna, tukanyanyua. Sawa, na tukanyanyua, yani tukateua miongoni mwao 12 naqiba, 12 wawakilishi, kwa sababu wale wana wa Israeli walikuwa ni koo 12, koo 12. Sasa koo 12, kila ukoo ukapewa mwakilishi wake. Na Makuraishi nao walikuwa koo 12, na kila ukoo ukapewa mwakilishi wake. Baraza lao lilikuwa lina wawakilishi 12, na wenyekiti unazunguka kwa miaka miwili miwili katika vikao vyao. Na hawa nao walikuwa koo 12, na kwa hivyo wakapewa wawakilishi 12. Waqala Allahu, na akasema Mwenyezi Mungu, inni ma'akum, hakika mimi niko pamoja na nyinyi, lakini kwa sharti, la in aqamtumus salata wa ataitumuz zakata, ikiwa mtasimamisha sala na kuitoa zaka, wa amantum birusuli, na mkaiamini mitume yangu, wa azartumuhum, na mkawapa nguvu. Yani sio kuwaamini tu, mkawapa nguvu, manake pale ambapo wanataka michango yenu, misaada yenu, nguvu zenu, mkawa pamoja nao, ndio kusapoti. Sio umekaa tu unaamini halafu hutoi msaada wote pale ambapo wewe unaweza kusaidia. Na hii inakuja hata kwa viongozi. Unakuwa na kiongozi wa dini mnamwamini, lakini hamumsaidii kwa lolote, kwani mambo yote atafanya yeye, lazima apate support. Ndio waazartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana na mkamkopesha Mwenyezi Mungu mkopesho mwema, yani mkatoa kile mlichonacho kwa ajili ya dini, halafu mkatarajia Mwenyezi Mungu atakuja kukulipeni siku ya Kiyama. Huo ndio unaitwa mkopesho mwema. Umetoa alafu utakuja kulipwa. Kwa hivyo ina maana umekopesha. Mwenyezi Mungu katumia neno hilo kwa kutaka kuthibitisha kuwa yeye atalipa tu ukitoa. Ndio maana akachukulia kama vile umemkopesha. Ndio kama hivi mambo ya matani na uhuni, mwenzako anasinzia ukampiga konzi. Ah, unanikopesha sio? Haya. Maana yake nini? Na mimi nitakuja kufanyaje? Kukulipizia. Kwa hivyo ile ni commitment. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema ukitoa kwa ajili yake inakuwa kama vile umemkopesha. Kwa hivyo yeye ana lazima ya kukulipa, atakuja akulipe tu. Wa aqradtumullaha qardan hasana, na mkamkopesha Mwenyezi Mungu mkopesho mwema, mkatoa kwa ajili yake katika mambo ya kheri. Zaidi ya lile neno zaka kule kesho sema la in aqamtumus salata wa ataitumu zakata, ile zaka kitu kingine. Hii ni kutoa tu, hata kama ni kidogo, wala kihusiani na watu matajiri tu na wenye uwezo. Hata mtu mwenye uwezo mdogo kimesalia kitu anacho cha ziada akatoa, hiyo ndo aqradullah qardan hasan, sio lazima iwe zaka. Basi Mwenyezi Mungu anasema la ukaffirana ankum sayiatikum, kweli hakika nitayafuta kwenu makosa yenu. Itakuwa ni kusamehewa makosa yale mliomkosea mwenyewe Mwenyezi Mungu katika kuyasamehe kwa kule kusimamisha sala na kule kutoa zaka na kule kumwamini mtume na kumtia nguvu, pamoja na kumkopesha Mwenyezi Mungu mkopesho mwema. Mkiyafanya haya, basi Mwenyezi Mungu atasamehe kwenu makosa yenu. Itakuwa akaichukulia ndio sababu ya kufuta dhambi. Isipokuwa yamesemwa na wanazuoni na ziko hoja nyingine, kama umemdhulumu mtu alisameheki mpaka mlipane, lakini kama umemkosea tu Mwenyezi Mungu mwenyewe, Mwenyezi Mungu atakusamehe kwa mema tu unayofanya. Zisiingie haki za watu wengine tu basi, hizo zitakuwa na mkondo wake wa misamaha tofauti na huu. Wala udkhilannakum, na kweli hakika nitakuingizeni jannatin, katika pepo za aina mbalimbali, tajri min tahtiha al-anharu, tembea chini yake mito. Tumeshasema mengi sana kuhusu aya za namna hii, tunakumbushana tu kwa Mwenyezi Mungu kaitaja mito aina mbalimbali ya asali, ya maziwa, chemchem za tangawizi, maji na nini yaliyo safi, na pombe zisizolewesha na mambo mengine. Faman kafara ba'da dhalika, basi atakayekufuru baada ya jambo hili, minkum, miongoni mwenu, faqad dhalla sawaa sabil, ameshaipotea njia sawa sawa, anakwenda siko. Faman kafara, basi atakayekufuru baada dhalika, baada ya yote hayo, minkum, miongoni mwenu, faqad dhalla, basi hakika amepotea sawa sabil, njia sawa sawa, kishaipotea anakwenda njia isiyokuwa ya sawa sawa, akapita siko. Haya yote waliambiwa ahlul kitabi bani Israila, kama ilipokuja juu hapa aya kwenye aya ikasema walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israila. So wana wa Israeli walipewa hayo na sisi tumeambiwa kama hayo, lakini Mwenyezi Mungu anawaeleza hawa wana wa Israeli jinsi walivyofanya. Fabima naqdhihim, basi kwa sababu ya kutengua kwao, mithaqahum, kiapo chao kile tulichokuwa tumechukua kwao juu pale, walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israila, kukitengua manake so, nawaqidhul wudhu'i, manake vitengua udhu. Fabima naqdhihim, basi kwa sababu ya kutengua kwao, mithaqahum, kiapo chao kile walichokichukua kule kwa Mwenyezi Mungu, kwamba watasimamisha sala, watatoa zaka, watawaamini mitume, watawapa nguvu. Tena mitume wote, sio mtume aliyetumwa kwao tu, wote mpaka wetu sisi. Na watamkopesha Mwenyezi Mungu mkopesho mwema kwa kusaidia katika mambo ya kheri, ili wao wapate kusamehewa makosa yao na kuingizwa katika pepo ambazo chini yake hutembea mito ya aina mbalimbali. Lakini pamoja na yote hayo wakaambiwa faman kafara ba'da dhalika minkum faqad dhalla sawa sabil, basi Mwenyezi Mungu anasema matokeo yake yakawa mengine. Fabima naqdhihim mithaqahum, basi kwa sababu ya kutengua kwao kiapo chao hicho, la'annahum, tuliwalaani. Na laana maana yake ni kuwekwa mbali na rehema za Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu sasa huruma zake kaziweka nyuma, mbele akaiweka hasira. Na kwa kawaida kama inavyosema Qur'ani na hadithi mbali za Mtume sallallahu mbalimbali kwamba rehema za Mungu ziko mbele, hasira iko nyuma. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in, na rehema yangu imekienea kila kitu. Mungu ana huruma zaidi kuliko hasira. Lakini sasa kwa haya walioyafanya hawa wana wa Israeli, Mwenyezi Mungu akasema basi rehema zangu nitaziweka nyuma kwa upande wa watu hawa na hasira nitaziweka mbele. Hawana adabu, hawapendeki, hawafundishiki. Basi la'annahum, tuliwalaani, tukaziweka mbele hasira, huruma tukaziweka nyuma. Waja'alna, na tukazifanya kulubahum, nyoyo zao, qasiyatan, ngumu, hawaambiliki. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal au ashaddu qaswa, tukazifanya nyoyo zao kuwa ngumu. Mpaka leo wao wanaamini kuwa hata mfumo wa Mungu wa uendeshaji mambo wao wanaujua. Ni kama vile mtu ambaye anaujua mfumo wa hesabu za ofisi yake, kwamba anajua kipindi fulani pesa zinakuwa nyingi, kipindi fulani pesa zinakuwa kidogo. Kwa hivyo anajua kuna kipindi anazikopa bila ruhusa, anajua ikifika tarehe fulani nitakwenda kuzirudisha, hawatoshtuka hao.
Anachezea mahesabu. Tumefahamiana? Na wako mle mameneja benki nao wanafikiri wanaweza kuchezea mahesabu, na ndio maana wakikaguliwa ghafla kwa auditing wanakamatwa, huwa kidogo tu wanaripuliwa, mambo yanajulikana. Lakini wakati mwingine hata wake zetu wanaweza kutuchezea mahesabu. Ikiwa pesa unaziweka kwenye kabati na najua unakaa siku mbili tatu hujazitizama, anaweza kwenda kuchomoa kidogo 50,000 akafanyia jambo alafu akazirudishia. Na wengine hata kurudisha harudishi. So anachezea mahesabu yako kwa sababu anakujua jinsi ulivyo. Wengine mara unajisahau. Unasema nilikuwa na 10,000 mfukoni sioni. Tazama huko huko kwenye vijio vyako vya kahawa, si unapenda kukaa kuzungumza, anakukazia macho. Kumbe kashaichomoa siku nyingi. So anachezea mahesabu yako, anakujua jinsi ulivyo. Sasa hao wanadhani kwa mfumo wa Mungu wote na uendeshaji wanaujua, kwa hivyo wanaweza wakachomoa, wakachezeshea wanavyofikiri wao. Sababu wamedeka sana. Naogopa sana mtu akiwa mjuzi alafu akawa mkorofi, kwa sababu anaamini kwa sheria ataichezea. Ndio maana majambazi wanampenda sana askari au mwanajeshi, polisi au mwanajeshi aliyefukuzwa kule jeshini au kule polisi kule, wanakuwa naye, wakiwa nayo yule, kwa sababu yeye ana mbinu nyingi sana anazijua. Kafukuzwa kule, sasa ana mahasira, kwa hivyo anaweza kuwa chorea michoro vizuri. Ndio maana siku moja aliwahi kuuliza mahala fulani Bamrisho kwamba hawa watu wamepita kwenye vyombo wamestaafu, mbona namuona huyu ni mdogo sana, katoka kwenye jeshi vipi huyu mpaka mkampokea nyie? Niliwahi kuuliza siku moja, nikaonekana kama mkorofi. Anakuwaje mtu bado umri wake mdogo kuliko mia saizi, wa chini kuliko mimi, mdogo sana, alafu anakuwa anafanya kazi kwenye taasisi ya kawaida na alikuwa jeshini, kumepita nini? Unajua wakati mwingine lazima tujiulize sisi, unampokea tu mtu hivi lakini hujui kule kaacha au kaondoka kwa sababu gani. Tumefahamiana? Hata kwenye vyama vya siasa hivi unakuta watu walikuwa askari wastaafu nini, wanakwenda kuingia, wengine si wastaafu, hawajamaliza hata vyeo, wametoka tu kwenye jeshi au polisi, wako kwenye vyama vya upinzani au chama gani chama gani, hawatizami watu katoka vipi. Chama kinachotawala kinaiuliza serikali, bwana huyu tunataka kumpa nafasi, kwani ametoka vipi huko? Lakini hawa hawaulizi. Kaweza kuwa ni mkorofi kule kafukuzwa, nene mmemkumbatia huku tena, huku tena kuja kuwa mkorofi mwingine na mnampa cheo nye. Anyway, ndio mambo ya binadamu. Sasa ati wanadhani Mayahudi kwamba wanaweza wakaisoma system ya Mungu yote halafu wakaichezea. Wamedeka. Wanachezea mfumo wa Mungu. Fabima naqdhi mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya, tukazifanya nyoyo zao ngumu hawaambiliki. Yuharifuna alkalima an mawadhihi, wanalipotosha neno mahala pake. Wanayapotosha maneno mahala pake. Yani neno linaweza kuwa ndilo, lakini wanaliweka mahala sipo. Ndio kama yule mwimbaji wa tarabu, tunashukuru Mungu serikali yetu ikazuia nyimbo ile. Sijui mpaka sasa sisikii siku hizi inaitwa ingawa haramu malipo yake moto, msaidie mwenzako. Umsaidie mwenzako, haramu malipo yake moto. Yani lilivyokaa lile neno halikukaa vizuri. Mwenyewe aliotunga sheria kaulizwa, sema ingawa haramu malipo yake moto, yani yule mtu anakufanyia vibaya lakini wewe msaidie tu. Lakini uongo kajitetea tu. Yuharifuna alkalima an mawadhihi, umefahamu? Wanalipotosha neno ingawa haramu malipo yake moto, msaidie mwenzako. Umsaidie kitu gani cho haramu ambao malipo yake moto? Kwamba aache. Ndio yuharifuna alkalima an mawadhihi. Manake unalipotosha neno kwa sababu lilivyokaa linaweza kuleta maana sio. Hawa ndio kazi yao ilikuwa hiyo. Wakiulizwa wanaweza kukwepa kama hivyo ulivyokwepa wewe hapo. Ukapiga chenga. Lakini lilivyokaa ukiliachia linapeleka ujumbe sivyo. Katika kukanya, katika kuzungumza na mkubwa unaweza hivyo, kama unaweza kumkosoa mkubwa ukazungumza lugha ambayo akitaka kukufunga ukachomoka, sawa, kwa sababu ulikuwa unataka kuirekebisha jamii. Lakini katika maneno ya Mwenyezi Mungu hapana.
Basi yuharifuna, wanayapotosha alkalima, maneno, amma mawadhihi, na maeneo yake. Wanasu hadhan, wakalisahau fungu, mimma dhukiru bihi, waliokumbushwa nalo, kwamba jamani, mkisema ukweli kutakuwa na thawabu na mkisema uongo kutakuwa na dhambi. Mkiyaharibu maneno Mwenyezi Mungu jinsi yanapokusudiwa mtapata dhambi, lakini mkiyasema kama yalivyokusudiwa mtapata thawabu. Wao wakasahau hilo, wakataka fungu la dunia tu, lile fungu la thawabu na malipo ya akhera wakaona hayana maana. Kwa hivyo wanajipendekeza kwa tajiri, watajipendekeza kwa mkubwa, watajipendekeza kwa mtu maarufu, watajipendekeza kwa umma, hata kama unakosea, alimradi wao mambo yao yawaendee tu. Wala tazalu, na hutaacha kuwa, au kwa Kiswahili chingine utaendelea, tataliu, kugundua, ala khainati minhum, juu ya khiana miongoni mwao. Utaendelea kugundua khiana miongoni mwao. Wao hawafanyi kitu kwa vile mnapokubaliana na kuaminiana namna ile ile, sawa vile vile watafanya tu magumashi hivi, utapeli, ghalati, lazima watatia kitu kilichokuwa hakitakiwi. Hawawezi kwenda moja kwa moja kama mnavyokubaliana, kwa sababu siku zote wanaamini kuwa wao ni wajanja, wao wamewahi, wao wanamzidi kila mtu. Wala tazalu, na utaendelea, tattaliu, kugundua, ala khainatin, juu ya khiana, minhum, kutoka kwao, illa qalila minhum, isipokuwa kidogo miongoni mwao wako sawa sawa, wamo kidogo miongoni mwao wako kwenye mstari, lakini wengi wao, na qalil kimahesabu ni chini ya 20%. More than 80% wako hivi, zaidi ya 80% ni watu wa kufanya khiana tu. Na kwa hivyo kila unayemuona utamuogopa we, kwa sababu wale wanaokuwa waaminifu na wakweli ni kidogo mno. Humu mwetu tunajuana sisi katika koo, makabila, maeneo na bara vile yako makabila maalum yanajulikana kwamba kabila hili ukimkuta mtu mwaminifu kasali rakaa mbili kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hili kabila kapatikana huyu mwaminifu, si haba. Once in a blue moon. Kwa hivyo hiyo ipo hivyo, illa qalila minhum fa'fu anhum, basi wasamehe tu bure hawa. Wasfah, na puuza mambo mengine, usiatie sana kichwani, yatakuumiza. Fa'fu anhum, wasamehe bure hao, yani usitumie muda mwingi wewe kushughulika nao, na usiingie nao makubaliano, mikataba, jiepushe, wapuuze. Ndio wapo duniani, huna namna ya kuwaondoa na hawataki kubadilika hata ukiwaambia. Kwa hiyo nenda nao tu kadri utakavyoweza basi. Inna Allaha yuhibbul muhsinina, hakika Mwenyezi Mungu anapenda wanaotenda mema. Basi tabia hiyo ya kuwapuuza na kuwasamehe bure ni kutenda wema, na Mwenyezi Mungu anawapenda watu wenye kuishi maisha namna hiyo, ya kwamba jambo lishakuwa gumu na huwezi kulibadilisha, unaachana nalo, ushughuliki nalo, unafanya yale yanayowezekana tu basi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.